Katika mtihani wa KCSE mwaka uliopita, zaidi ya wanafunzi takriban 140,000 walifuzu na kupata nafasi ya kujiunganisha na vyuo vikuu kwa kupata alama ya C+ kwenda juu. Licha ya hayo, takwimu inaonyesha kuwa zaidi ya wanafunzi 6,000 waliamua kujiunganisha na taasisi za kiufundi. Waziri wa Elimu George Magoha amesema wanafunzi wengi wameanza kuona umuhimu wa kufuatilia ndoto zao kwa njia mbadala kama vile taasisi za kiufundi.
The so-called C plus and above, who everybody thinks should go to university, a sizable number of them, including those with A's and A minuses and B pluses, are choosing to go to technical colleges. So there's a sizable number of over 6,000 students, 6,600, who have actually on their own gone to technical schools to go and do what they want.
Magoha amezua hali ya taharuki kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi ambao wameamua kutoendelea na masomo baada ya kuhitimu masomo ya shule ya upili.
If somebody does not want to hear about the university, and somebody does not want to hear about anything else, or somebody has chosen because he's the son of Dr. Juan, and he has already gone to Canada, and he didn't want to apply to KUCCPS, why are you placing that person in university? I'm not criticizing you, I'm just telling you that we should be open-minded.
Isitoshe, amewanyoshea kidole cha lawama walimu katika vyuo vya sekondari kwa kutowahimiza wanafunzi kujisajilisha.
I am shocked to note that most schools don't even encourage the children to apply in the first instance. Less than, is it 14 or 24% of institutions apply before the results come out.
Katika mtihani wa KCSE wa mwaka jana, taasisi za kiufundi zitanufaika zaidi, kwani takwimu inaonyesha angalau wanafunzi 137,072 watajiunganisha na vyuo hivyo. Lucy Riley, Runinga ya Ebru.